Mtazamaji wa Jambo Tanzania, mimi ni Musa Twangilo.
Na mimi naitwa Anuari Mkama.
Mimi Hassan Chigope.
Sawa, sasa moja kwa moja tuende katika tano za Jambo.
Vijana wa Kanisa Katoliki wameshauriwa kutumia vipaji walivyojaliwa na Mungu kuhakikisha wanajiletea maendeleo wao wenyewe na kuchangia kwenye maendeleo ya kanisa na taifa kwa ujumla. Ushauri huo umetolewa na misionari wa Marian Hill, Padri Patrick Musumba, katika parokia ya Kimara Mtoni iliyoko katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakati wa tamasha la vijana wa parokia hiyo, ambapo amebainisha kuwa kila Mkristo wakiwemo vijana wamejaliwa tunu mbalimbali, hivyo kuandaliwa kwa tamasha hilo kutawasaidia vijana kuonyesha vipaji walivyojaliwa na Mungu na kutambua fursa.
Leo tunasherehekea miaka hizo 6 kwa utume kwa vijana, yaani tamasha ambapo tumeandaa tamasha kila mwaka isipokuwa mwaka wa 2020 ambapo janga la corona lilipoingia hatukuweza kujiandaa vizuri. Hivyo basi la muhimu sana ni kuweza kusema kwamba vijana wetu tunawahimiza kwa upendo mkubwa sana waweze kuwa chachu katika maisha yao kwanza, lakini pia maisha ya jamii ikiambatana na maadili ya. Haina budi kuwashukuru sana viongozi wa vijana, viongozi wa parokia kwa juhudi kwa pamoja tunazozifanya ili tuimarishe maisha ya vijana. Nasi pia katika huduma ya Taifa la Mungu tunaangalia vipaji ambavyo vinaweza vikawa tunu kwao vijana na kwetu sisi ili tuvikuze, kwa sababu hilo ndilo dhahabu ambalo Mungu ametujalia kila mmoja wetu katika nafasi yake. Tunaweza tukafanya vitu vingi. Wanasema kwamba kuna viongozi fulani katika ulimwengu wetu walikuwa na uwezo wa kufanya vitu 10 kwa ni moja. Kwa vijana wetu mimi nawarai sana waweze kujitokeza na kutambua kwamba kuna vitu vyema sana ambavyo tunaweza tukafanya kama jumuiya moja ya waamini, lakini kama vijana ambao wanajitoa. Majitoleo yao sio sana katika fedha, majitoleo yao ni katika kujitoa kwa muda wao, nguvu zao, mawazo chanya ambazo zinaweza zikasaidia hata parokia nzima kuweza kukua katika ni hatua zake za maendeleo. Kama jinsi mimi nilivyo pewa nafasi hiyo, basi na mimi pia sina budi kuwapa vijana nafasi ili wajiendeleze, na maendeleo ya kanisa inategemea ninyi. Mkifaulu, kanisa limefaulu. Mkifaulu, taifa la Tanzania limefaulu pakubwa, na ulimwengu unawategemea. Hebu ondoeni mipaka, kwa sababu mipaka ya vijana haipo tena. Mnaweza mkaishi popote hapo pale duniani ama ulimwenguni, mkiishi katika talanta zenu kama jinsi mnavyoona vijana wenzenu ambao wanaimarika katika kuibua talanta zao. Nami naomba sana katika tamasha kama hii na tamasha tutakazoziandaa ziwe za kidekania, ziwe za kiparokia, hata ziwe za Dar es Salaam kama jimbo kuu, basi zikawasaidie mkapate kuendeleza kile ambacho kimo ndani.
Majina yangu ni Peter Kitangita Maro, ni mwenyekiti wa vijana parokia ya Kimara Mtoni. Lengo la tamasha letu kubwa hasa ni kuibua vipaji, lakini vile vile ukishaibua vipaji uweze kuviendeleza vipaji. Kwa kauli mbiu yetu sisi kwa ujumla inasema kipaji ni tunu, ukitunze na kukiendeleza kwa manufaa yako ya baadaye. Hilo ndio dhima yetu kuu kwa tamasha letu hili la vijana la mwaka huu. Kama ilivyokuwa matamasha mengine ambavyo tulikuwa tukifanya mara kwa mara, lakini mwaka huu tukasema hapana, tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanya, na ndio maana tumeweza kualika chuo cha sanaa cha Kaole Bagamoyo waje watuangalie sisi nini tunaweza tukafanya, na baada ya kutuangalia waweze kutushauri ni nini tunaweza tukafanya ili hivyo vipaji tulivyo navyo tuweze kuviendeleza.
Veronica Everest ni mweka hazina katika parokia yetu hii ya Kimara Mtoni Mtakatifu Maria Magdalena.
Leo tupo katika tamasha la vijana. Hii ni kama mwaka wa 6 sasa tunashiriki. Umuhimu wa kushiriki katika matamasha haya. Kwanza, tunaibua vipaji vya watu mbalimbali, tunajifunza nini ambacho kinaweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Tusitegemee sana katika masomo. Unaweza kuta mtu anasoma lakini ana kipaji chake cha pembeni. Unaweza ni mcheza muziki, ni mwimbaji, ama ni mcheza mpira ama nini. Kwa katika ushiriki wa matamasha kama haya tunaibua vipaji kama hivyo.
Kwa majina naitwa Cecilia Eneriko, nimetokea katika parokia Mtakatifu Maria Magdalena Kimara Mtoni. Mungu ndo kwanza kuliko vitu vingine. Unaweza ukasoma na bila Mungu ukawa ni kazi bure. Pia vijana na washauri kama vijana wenzangu, jamani, unapokuwa na kipaji, penda kukionyesha kipaji chako, usipende kuficha kipaji chako, kwa sababu unapokificha mzazi wako hawezi akajua, wala hamna mtu hawezi mtu kujua kipaji chako ni kuna kipaji.
Katika tamasha hilo vijana wameonyesha vipaji mbalimbali ikiwemo uigizaji na uimbaji. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online. Mimi ni Emmanuel Samuel